Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi. Mambo vipi mtazamaji wa PMTV Tanzania? Bila shaka uko vizuri kabisa. Asante kwa ambaye umekuwa mdau wetu kwa kuwa mwanafamilia wa PMTV, lakini pia nikukumbushe unaweza ukajiunga na washirika wetu ambao ni pmbet.co.tz. Wao wana habari njema kwako kupitia ubashiri ama michezo ya kasino unayoweza kuicheza kupitia PMBet. Basi kuna promotion ya Royal Win Plus. Hii inahusisha michezo ya kasino ambapo unaweza ukashinda gari aina ya Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier. Vile vile kiasi cha pesa takriban milioni 1 kinatoka kwa watu watano kila siku. Unasubiri nini? Sogelea PMBet ambapo wanapatikana mabingwa. Sasa tunayo habari nyingine kumhusu Stephane Aziz Ki ambaye alisema muda mrefu alitamani kucheza pamoja na Clatous Chota Chama, ambapo hata alipoulizwa na mabosi wa timu hiyo alijibu kwa haraka aletwe Yanga, ambapo hapa ninamnukuu anasema, Chama ni mchezaji mkubwa mwenye kipaji kikubwa. Ujio wake Yanga naamini ataleta nguvu kubwa, ambapo tutakaposhirikiana Yanga itafanya makubwa. Mnapokuwa na kikosi kipana kinawasaidia sana kimataifa na hata ligi ya ndani, alisema Aziz Ki, ambapo aliongeza pia, kuna wakati niliongea na viongozi wetu wa juu wakaniuliza vipi tukimleta Chama, nilijibu kwa haraka aje hata sasa. Ni mchezaji niliyekuwa natamani wakati wote kucheza naye. Uongozi wa klabu ya Yanga upo katika mpango wa kumtambulisha kiungo wao mpya raia wa Zambia Clatous Chota Chama katika uwanja wa Mkapa, ambapo wataweka na kiingilio kwa mashabiki kama vinavyofanya vilabu vikubwa duniani kama Real Madrid na Barcelona wanapowatambulisha ama wanapotambulisha sajili zao kila mwanzoni mwa msimu kwa wachezaji wakubwa kama ambavyo walifanya kwa Cristiano Ronaldo, Bale, Coutinho na wengine. Kule Hispania, uongozi wa klabu ya Real Madrid umethibitisha tayari kuwa utafanya utambulisho wa mshambuliaji wao mpya Kylian Mbappe katika dimba la Santiago Bernabeu hivi karibuni. Hivyo kwa upande wa Yanga nao wameona kutumia fursa ya ubunifu na kuona namna gani wanaweza wakaipa thamani zaidi sajili yao ya Clatous Chota Chama kwa kumtambulisha pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Aziz Ki naye huyo alitia ya kwake ama alizungumza ya kwake na kufurahia namna ambavyo Chama anajiunga na mabingwa hao kutoka pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Una maoni gani kuhusiana na usajili huo, lakini vile vile maneno ya Aziz Ki kwamba Chama anastahili kucheza Jangwani? Basi na wewe shiriki nasi kwenye comment hapo. Mimi ni Meki Mchane na hizi ni update za kimichezo kutoka hapa PMTV Tanzania.